Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkuu ni rasi. Hawa wamekuwa wakinyimwa wajibu wa kiutawala kwa watumishi, na hata pale watumishi wanapokuwa wanahisi kuto kuridhika na maamuzi ya mamlaka zao za kiutumishi za kinidhamu, pahala pa kwenda ni kwa dasi kwenye wilaya, pahala pa kwenda ni kwa rasi kama unaona hujaridhika hata na maamuzi ya dasi. Au matokeo yake tumezikuta kesi nyingi za watumishi zikiwa zinaruka tu kutoka kwenye mamlaka ile, zinaruka tu zinakwenda Tume ya Utumishi wa Umma. Tume ya Utumishi wa Umma is a quasi judicial. It's a quasi judicial, it's a court, ni mahakama. Kule ukienda ni facts na vigezo ndivyo vinavyotumika. Mtumishi huyu yuko frustrated. Wako wengine humu unamkuta binti ameanza kazi tu, kachukuliwa na mwanaume wa mtaani, amezalishwa mtoto, kampeleka wakaende wakakope, ametumia kitambulisho chake, ameenda amekopeshwa mkopo, wamesema wanaenda kufungua biashara, biashara jamaa limeondoka na hela likakimbia Dar es Salaam. Yule binti pale ana frustration, ana mtoto mgongoni, mwanaume kakimbia, mshahara hana, amekopa pesa, ile pesa jamaa amechukua, anasema amefungua biashara, jamaa kakimbia nazo. Kesi hizo ni nyingi nyingi nyingi. Nyinyi mnasema huyu mwalimu ni mtoro, au huyu nurse ni mtoro, au huyu ni mtoro. Unajua vitu vingine ni administrative tu, na ukishamsubject ukamchaji pale, ni kweli atashindwa kujieleza. Lakini anakuja mtoto akikojolea hapa mgongoni, mkojo unadondoka kwenye ndala huku chini. Nimewaona wakija hata ofisini kwangu. Halafu unakutana naye huku ofisini. Huko chini kote ezifu hakuna viongozi. Dasi yuko wapi? Rasi yuko wapi? Mkuu wa wilaya yuko wapi? Kwa masuala ya kiutumishi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni yetu sote. Msikubali hizi mamlaka za nidhamu ziwe zina jana nilitumia neno gani nisema ziwe omnipotent, yani zina ukuu ambao hapana, hii nchi tunaongoza wote. Sawa, zile zimepewa mamlaka, lakini administratively wote tunatakiwa kuwa na wajibu kuambia jamani, hapana, hapa kuna tatizo la msingi, huyu pamoja na kosa hili lakini tatizo hili. Yako masuala mengine ya uonezi tu. Mtu amefiwa na mama yake, amekwenda kuzika mama yake, anarudi amefiwa na mdogo wake. Hivi unadhani akili yake inakuwa iko sawa? Akijiangalia hii
Kwa nature, kabila, makuzi hayaniruhusu kwenda tofauti na hiyo clip unayoiona. Kwa hiyo hilo, Mheshimiwa Waziri, kiukweli nitalisimamia sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia nikwambie naheshimu sana na nina nidhamu sana kwa watumishi na wenzangu wanaonizunguka. Hautakuja kukuta kashfa katika wilaya hii kwenye safu hii ya uongozi, lakini against watumishi hawa na watu wanaotuzunguka. Mheshimiwa Waziri, tumekuwa tukiwa emphasize na umeongezea ezifu kwamba huwa unatusikiliza tunachokisema hapa. Tunawaambia watumishi hawa, kila mtumishi awe huru na kila mtumishi ajiamini kwa nafasi yake. Hakuna aliyopo hapo kwa bahati mbaya. Kwa nafasi hiyo hiyo aliyopo ahudumie watu wote. Tumeletwa hapa kuhudumia watu. Ingekuwa sio hivyo, mimi Chacha ningekuwa jambazi tu huko kwetu Serengeti na winda wanyama. Ndio maana nipo hapa kwa kazi hiyo tulioletwa hapa, tuitende kwa dhati bila unafiki, na tuwasaidie sana watu. Watu wana matatizo mengi sana. Umesemea mambo makubwa mpaka chumvi. Huwa tunawaambia kuna mtu hata ukimpa shilingi 150 anaweza akanunua kakifungu tu kadagaa na siku ikapita. Kwa hiyo akionekana mtu hapa katika mazingira hapa, katika raia wa kawaida asitoke hapa anatoka anahuzunika au anatoka bila msaada, au ile namuulizia Chacha ofisi yake ni ipi, anaambia hii sio ofisi yake. Over, umemaliza. Maana hujamsaidia huyo mtu. Mshike mkono, mpeleke mpaka mtu anamhitaji nani. Chacha yupo au hayupo, msaidie kumtafuta.
Yupo wapi, ametoka, atarudi na atarudi muda gani? Msaidie, amsubiri mpaka ahudumiwe. Mtu akitoka huko mavijijini kuja wilayani sio story ndogo. Kwa hayo Mheshimiwa Waziri, kiukweli yani umegongelea msumari kwa mambo ambayo huwa tunadili nayo. Mheshimiwa Waziri, umewakosha na umetukosha wote. Sasa sijui kale ka increment wakuu wa wilaya kanatuhusu au ama ni wengine, lakini naamini watumishi wote wa nchi hii, Mheshimiwa Waziri, tupo katika idara yako, tupo katika dhamana yako, na wewe ndio mwenye dhamana. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kabisa na kwa ridhaa yako, niwaombe na uturuhusu, inawezekana hao watumishi waliopo hapa wamepata nafasi ya kukuona leo na Dodoma ni mbali, lakini pia ni ngazi kubwa sana kukuona wewe au kukufikia, lakini leo wapo macho kwa macho, uturuhusu hata nafasi mbili au tatu kadri walivyokaa hivi, basi waulize swali kama mtu ana swali, ana changamoto, ana ushauri. Nikuombe Mheshimiwa kwa unyenyekevu mkubwa, kwa ridhaa yako uturuhusu watumishi hao waulize swali walionalo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.